Bwana, ni exclusive interview na wasanii ambao wanapatikana kunako tamthilia ya Ndoa, moja kati ya tamthilia ambazo zinapatikana kunako YouTube channel ya PASAR Brand. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia za mahusiano, kwa hakika nikwambie tu hautojuta ikitokea ukatenga muda wako na kuweza kuitazama kuanzia moja mpaka sasa hivi ambapo hapa ilipofikia. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameitazama. Ninakuambia kama utatokea utatenga muda wako utaitazama, utaenjoy. Kuna mafundisho mengi ambayo yanapatikana kunako tamthilia hiyo. Miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana kunako tamthilia hii ya Ndoa ni pamoja na mrembo wetu, anafahamika kwa jina la Muna kama vile ambavyo anafahamika kwenye tamthilia hii ya Ndoa. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo yeye ameshiriki, lakini kubwa zaidi safari yake ya sanaa ilianzaje mpaka kufikia hapa ambapo amefikia. Changamoto kama msichana zilikuwa ni zipi, ama ilikuwa ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kuweza kufikia hapa ambapo yeye amefikia? Muna, mambo?
Poa mzima.
Uko poa?
Uko poa.
Pendeza nywele zako.
Asante.
Kama hizo ni shilingi ngapi kuweka hivyo?
60,000.
Eh?
60,000.
Ambazo unaweka baada ya muda gani unatoa?
Kama wiki moja hivi unatoa.
Pesa ambayo unalipa mwenyewe kwa kupitia kazi yako ama kuna mtu ambaye anakulipia?
Kupitia kazi yangu.
Pesa nani analipa hivyo?
Sana, ukifanyia kazi vizuri inalipa.
Sababu unawaza 60,000, umesema siku ngapi?
Wiki moja.
Wiki moja, na maana kwenye mwezi kuna wiki 4. Unaweza kuweka hivyo, na maana 60 mara 4 kwa mwezi. Kazi ipo.
Kawaida.
Una hela nyingi hivyo 60,000?
Kawaida jamani, sinafanya kazi, kwa hiyo lazima mtumie pesa.
By the way, ni kupongeze, ni moja kati ya watu ambao nikisoma comment watu wengi wanapenda kile ambacho nakifanya kwenye tamthilia hii ya Ndoa. Hongera.
Asante sana.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kuweza kufanya hiki ambacho nakifanya sasa hivi?
Kwa upande wangu naona kwa sasa hivi ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nimeamua pia kufanya. Kwa hiyo sioni kama kina ugumu kwa upande wangu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameteseka sana kwenye kufikia hapa au pop, kuna mtu akakuvusha?
Hakunaga mwanzo ambao unakuwaga mwepesi tu. Yaani natokeaga mara chache sana. Kwa hiyo nimeanzia mbali mpaka kufika hapa.
Share na sisi basi walau story kidogo ugumu ambao uliopata kule ambapo umetembea mpaka ukafika hapa kwa PASAR Brand.
Ugumu bwana, changamoto ni kawaida. Ni kawaida, kwa nilianzia huko tofauti na hapa. Nimeanzia mtaani huko, nimefanya fanya sanaa, lakini sehemu ambayo imenitoa imenifanya nijulikane kwamba mimi ni Muna ni hapa PASAR Brand.
Huko kote ambapo ulikuwa unapita ulikuwa hujapata jina hili? We. Tulianzia wapi kwani?
Mimi nimefanya kazi na wasanii tu kadhaa.
Kama nani?
Nilifanya kazi na Mr. Big Big, Chesco.
Chesco Msafi.
Chesco Msafi. Nikafanya kazi na wasanii wengine wa comedy, challenge challenge sana. Lakini kufika hapa ndo Mungu amebless.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kufika hapa kwa PASAR manake?
Kwa upande wangu nadhani ni Mungu tu ameamua kunionyesha kwamba hapa ndo sehemu ambayo itanifanya mimi nionekane kwamba mimi ni Muna.
Yaani connection yako wewe kufika kwa PASAR ilikuwa ni ngumu ama ilikuwa rahisi? I mean.
Ilikuwa rahisi sana kwa sababu tulikutana location kama wasanii. Lakini yeye akapenda kipaji changu akakiendeleza.
Kutana kwenye kazi gani?
Tulikutana yani kwenye kazi tu, yeye mwenyewe kuna sehemu alikuwepo, tukaonana, akaniona ninavyofanya kazi akapenda.
Jina la Muna ndio jina ambalo wazazi wanakugea?
Hilo ndo jina langu.
Jina kabisa. Nimejua jina la kisanii.
Hamna jina langu, hilo nimelifupisha tu.
Kirefu chake?
Munaijat.
Amchelewaga nyinyi mtu na siku zani au kujiita siku. Majina yenu wazazi wanapa majina mengine, majipa mengine, mwisho wa siku baraka zinawapitia pembeni.
Hamna bana, mimi naitwa Munaijat.
Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Morogoro.
Maana unajua watu wa Morogoro kwa swali sana. Mko kabila gani hilo?
Mimi Mkaguru.
Mkaguru. Makabila la Kaguru?
Si Mkaguru, upande Mzaramo, upande Mkaguru.
Baba ni Mkaguru.
Babangu Mzaramo, mamangu Mkaguru.
Basi wewe ni Mkaguru. Mzee, ile kabila la Wakaguru unalijua? Wakaguru. Sijakusikia. Ndivyo? Wapogoro.
Waluguru, Wapogoro, Wazaramo, yani mimi naonaga ni kitu kimoja.
Ah, Mkaguru. Wapo.
Wakaguru, Waluguru wote wapo.
Mimi najisikia kuna Waluguru, kuna Wapogoro kwa pale Morogoro. Hiyo Wakaguru sijakusikia.
Wapo. Wakaguru na Waluguru na nini Wapogoro ni kitu kimoja.
Kwenye kambi nyingi kuna kuwaga na changamoto ya kimahusiano. Kwa mdada mrembo kama hivi kupata nafasi uifanye kazi mbali na sanaa. Natamani nifahamu kwa upande wako, ulishe kukukuta mara kadhaa?
Haijawahi kunikuta.
Sema kweli.
Kweli haijawahi kunikuta changamoto yoyote.
Sio hapa tu, hata huko ulipotoka kote.
Popote sijawahi kunikuta.
Kuna ile kwamba kama ni director, kama ni cameraman, anamwambia bwana mimi usiponipa kitu fulani, upate sini kubwa, wewe kazi yako tu unalala kambi unaondoka.
Si kambini kwetu tunaishi kizungu kama familia. Yaani kuna utaratibu mzuri kwa hakuna vitu kama hivyo. Tunafuata kilichotuleta hapa.
Mahusiano ya wasanii kwa wasanii.
Hiyo ni nje ya kazi, lakini tukiwa hapa kazini hakunaga vitu kama hivyo.
Kifupi hapa hakuna harusi.
Yaani hairuhusiwi kwa sababu unajuaga mahusiano mengi yanaharibu kazi. Kwa hiyo PASAR Brand hairuhusu hicho kitu kwenye kazi yetu.
Nakutana na comment moja anasema huyu Muna mbona na Dully Big? Mbona kama wana mahusiano kweli hawa? Wewe hujawahi kuiona hiyo? Wanaendana.
Hamna. Yule kiongozi wangu tu.
Ila hiyo comment ushawahi kuiona?
Naziona eh. Sikutokana na uhusika tuliocheza, kwa lazima watu wa comment hivyo.
Kuna ile hali ya kujisikia vibaya ama unafiliaje mtu akwambia mbona kama na Dully hivi na hivi?
Si feeling chochote, mimi naona kawaida kwa sababu nishamzoea pia na pia nishazizoea comment.
Martin.
Martin anko wangu.
Ah, nje ya sanaa mnaishi kama ni mjomba?
Eh, anko wangu.
Akuletee zile za mapenzi mapenzi.
Anaheshimu sana tu.
Sema kweli.
Kweli, sema mtu wa masiara sana lakini
Tuli hapo kwa Dully. Hivi Dully kweli ukikaa naye hivi akuonyeshaje mambo fulani kama unataka kweli?
wewe mbona unanichimba?
Najua ukweli.
Ukweli gani? Nimekwambia wote humu ndani mimi ni kaka zangu. Sisi tunaishi kama familia.
Ukiangalia Dully sura yake akaanza kuacha.
Hamna bana.
Kama kuna kitu yaani ile cheka yako kama kuna kitu kama unakificha hivi.
Hamna, ni kakaangu tu, mshikaji wangu, kakaangu, familia yangu.
Hajawahi hata siku moja kuonyesha dalili dalili fulani.
Tunaishi tu kawaida.
Sawa. Tamthilia dunia, tamthilia hii ya ndoa kwa upande wako imekuletea nini mbali na ile kusema ndio tamthilia ambayo imekutambulisha kwa jamii? Kuna chochote ambacho tumegain, kuna kitu ambacho tumevipata kupitia tamthilia hii?
Tamthilia ya ndoa ina faida kubwa sana kwangu kwa sababu ndio kitu pekee nakitegemea kusupport maisha yangu, kusupport familia yangu, na ndio maana familia yangu pia inanisupport kwa sababu wanajua ninachokifanya kina faida kwangu.
Familia, baba na mama wote wapo? Wanaona kile ambacho nakiigiza? Unasemaje?
Au ni kuniombea tu dua kwa sababu ndio kitu ambacho nimekichagua.
Hapana, mimi mbona mzungushe kila mwanaume wao anakuombea dua? Ah, wazazi vipi hawa?
Wanajua ni movie. So, wanajua ni movie. Kwa hiyo wananiombea dua, yani wanaamini kwa kile ambacho mimi nakifanya.
Mimi nimejua kama ni mama anaweza kawa na wasiwasi, mwanangu ni kweli. Unajua wa mama wengine sometimes huwa hawaeleweki kama ni kazi. Wewe kweli huyo ulompa kweli ni mimba yake kweli, unajua mama anaweza kaja na miguu hiyo.
Mama yangu mimi ni rafiki yangu kwa sababu mimi ndo binti yake pekee.
Wewe.
Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu, tunaongea vitu vingi, ananielewa sana.
Haikuwa kipindi hiko unafanya sanaa haikuwa ngumu hii kukataa ama mzee?
Mama yangu alikuwa anakataaga. Alikuwa ananiambiaga hizo kazi hizo nasikiaga mbaya sana, acha sijui nini. Unajua kama mzazi kutetea kizazi chake ni kawaida.
Sure.
Lakini mimi mwenyewe nikawa najitahidi kumconvince awe ananielewa. Mpaka sasa hivi ananielewa vizuri tu.
Mzee.
Baba yangu lakini sio mtu sana wa kufuatilia hivyo vitu. Na hata mimi pia sipendagi aangalie. Anaongeaga sana lakini sipendagi aangalie.
Yaani kama bado hajakubali hivi.
Ah, amekubali ila tu yani ni mtu ambaye akiangalia yani komenti zake zinakuwa nyingi sana.
Ana comment mo YouTube?
Yani comment zake zinakuwa nyingi, anaweza kawa anaangalia huku anaongea. Kwa hiyo yani mimi namwambiaga mama, ukienda kuangalia, maana mama yangu anaweka kwenye flash. Ukienda kuangalia vizi hata huyo mume wako hayupo ndo uangalie.
Kwa hiyo ushawahi kuona umekaa sebuleni mzee anaangalia na upo pale?
Mimi siwezi.
Ah, hivyo unavyosema anaangalia huko anaongea.
Yani anaangalia huko anaongea, hata mama anakwambia ni hapa babako akija akikaa akiangalia yeye mwenyewe anaweza akakupigia simu. Hii movie yenu hebu nieleweshe inaelezea nini, inafanyeje? Kwa hiyo huyu anayeelezea sijui ndoa yeye kaoa, yani ana maswali fulani, yeye kaoa sijui nini.
Sasa inamaanisha.
Anaongea tutasikia haya, kwa makini, fanya kazi vizuri.
Lakini hiyo ni mbaya hiyo. Hiyo ni mbaya unahisi?
Amna, sio mbaya kwa sababu mimi wale wote ni rafiki zangu. Sema ndo sipendagi yani yeye awe anaangalia. Unajua kwenye movie matukio ni mengi eh.
Lakini ya kisanaa na ni kazi.
Ni sanaa. Sawa, lakini matukio ni mengi, kuna muda kwa sababu yani kuna muda unapewa uhusika ucheze kitu fulani afu mzee anaangalia, bora angalie mimi sipo, ila akiangalia mimi nikiwepo hapo.
Maneno gani ambayo unahisi ilikuwa ni ya faraja kumwambia babako mathalan ikatokea akaitazama interview?
Yani
Maneno gani unahisi ni mazuri ya kuweza kumwambia baba ikitokea akaitazama hii interview?
mimi na yani natamani kumwambia kwamba kama ameruhusu mimi kufanya hichi kitu, endelee kuniombea. Radhi za wazazi ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Kama wazazi hawajapitisha kitu, sidhani kama kinaweza kwenda sawa.
Yale ambayo unaigiza kwenye tamthilia ya ndoa, kuna namna yote ambayo yashawahi kukukuta kwenye maisha yako wewe ama mtoko karibu, aidha ni rafiki, dada ama mdogo au mama?
Kwenye ndoa hamna kitu kimewa, yani ikiwa kwenye maisha yangu halisi hamna kitu mimi binafsi kimenikuta, ila naona kwa wengine. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tunavifanya vipo vinatokea kwa watu wengine na nishavishuhudia sana.
Mtoko karibu kashakuwa na mimba kama uko na wewe akaanza kutangatanga kwa mpo kwa watu.
Nishawahi kuona hiyo mpaka inafikia tu mtu anakata tamaa, kwa sababu mtu mwenyewe alikupa mimba unakuta kwa muda huo hana muda na wewe sana sana tu ushauri wake mkubwa kwako utoe. Na kama mtu anakupenda hawezi kukwambia utoe ama hawezi kukubali wewe uteseke.
Unahisi vile ambavyo unaigiza kwenye ndoa unaiwakilisha vipi jamii ama unaifundisha nini jamii wewe binafsi? Pole.
Mimi bana, kuhusu kuelimisha jamii kutokana na kile ambacho mimi nafanya kwenye ndoa. Kwanza kabisa ni washauri wasichana wenzangu wawe watulivu, pia wawe watu wa kufikiria ni watu gani sahihi wa kuwapa maisha yao, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi. Wewe unaweza kumwamini mtu lakini mwenzako ana mambo yake mengi, ama mwenzako alitaka tu kujaribu, wewe unajikuta uko serious. Kwa hiyo tusiwe tunakurupuka, tuangalie watu sahihi. Na pia swala la kubeba mimba ni swala gumu sana. Kwa mpaka unafikia tu unambebea mwanaume mimba, hakikisha yeye mwenyewe alikuwa ana uhitaji na hilo swala. Kwa kama hana uhitaji nalo, kwa yani tuwe tu makini kuangalia watu gani ni sahihi kwetu ili baadaye tusije kujutia. Kwa sababu yani sasa hivi naweza kusema asilimia ya wanaume wengi wamekuwa ni watu wa ajabu sana. Kwa sababu dada akiamua kutulia, akaamua kufanya maisha na wewe, huwaga anaamua kweli. Ila mkaka anakuwa akili yake bado haijatulia. Kwa hiyo na ushauri tu wawe makini wasichana wenzangu, wasije wakapitia kipindi ambacho mimi napitia kama hivyo, mimba ya mtu mwingine, baba anapewa mtu mwingine, hiyo yote kwa sababu gani? Ili kupata maisha mazuri kwa ajili ya mtoto.
Mbona kama umeongea kwa hisia hivi wakati tunatoa ushauri, kama kuna sauti fulani nimesikia ambayo inatoka rohoni?
Amna, mimi ni mwanamke afu mimi ni mama pia. Kwa hiyo naelewa changamoto gani ambazo msichana akiwa mjamzito anapitia, afu haswa baba akiwa amekukataa. Ni kitu ambacho kinaumiza sana.
Mahusiano ya MUNA kwa sasa yapoje?
Mimi sina mahusiano.
Kwa maana kwamba sio mke, maana sio mke wa mtu.
Sio mke wa mtu wala sio mpenzi wa mtu. I'm single.
Mbona mundani kila mtu ningemuuliza anasema yuko single. Nimeongea na Martin anasema yuko single. Nimeongea na nani mwingine mwingine hapa? Dizonga anasema yuko single, wewe uko single. Nimekuwa Chimami anasema yuko single.
Ni mambo ya kuamua tu. Ndio maana nimekuambia kambini kwetu sisi sio watu wa mahusiano, tuko busy na kazi.
Kwa nini upo single?
Ni maamuzi tu, kwa sababu mimi nataka kufanya kazi. Ninapoamua kuwa na mahusiano, alafu mtu ananivuruga akili yangu, atakuwa ananipotezea muda. Kwa hiyo ngoja kwanza nifanye kazi, kama kutakuwa na mtu sahihi huwaga anaonekana tu. Kwa kama mtu sahihi yupo, basi Mungu ataniletea.
Kwani mahusiano huwa yanavuruga akili?
Kama mwanaume anakuwa anakupa changamoto, afu unafanya hii kazi ya sanaa inahitaji uwe makini. Unapewa script usome, ukalili, kesho uingie location. Sasa huku kuna mtu anakuvuruga akili, kesho inabidi uingie location usome script, utakalili vitu vingapi?
Hivi kwa mfano mimi siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni msanii. Mimi binafsi. Unahisi kwa nini? Naomba nijibu wewe.
Sijui kwa nini, lakini kila mtu na mtazamo wake. Kila mtu na mtazamo wake na kila mtu anaamua kuwa sehemu ambayo yeye moyo wake umependa.
Mimi nilihisi ndio sababu ambayo imekufanya ukatae mahusiano, sababu sisi tuliokuwa nje tunaona kama mnaleta usanii kwenye mahusiano. Yaani mambo ya kisanii ndio maana sasa mnakataa masuala ya kuchanganywa changanywa. Siwezi kuvumilia vile ambavyo Dully anakukumbatia, unakwenda kuona kufanya hivi. Na hii siko kitu imekikwepa, ndio maana wengi mnasema mko single, uongo.
Ni kweli kwa sababu kuna muda watu wanacheza movie, wewe unaweza kama mtu una date naye afu wote mpo sehemu moja, uhusika wake unataka hivyo, mwisho wa siku inakuwa hamna kazi, mtu anawaza mahusiano. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Alafu pia PASAR haruhusu hivyo vitu, yani fanya vitu vyote usije ukamharibia kazi yake. Yani huwaga hacheki na mtu ikifika swala la kazi.
Imefikia tu anaweka hadi limit hakuna mahusiano kambini.
Yani kaeka limit kwamba fanyeni mambo yenu lakini msiniharibie kazi. Kwa hiyo sisi binafsi kama vijana wake ambao anatuamini, lazima sisi tuwe makini, tujue kabisa kwamba baba kitu hichi hapendi, baba kitu hichi anapenda.
Sasa alikuwa kuna mtu alizani gani?
PASAR kwangu mimi kwanza ni baba. Napozungumzia baba, unajua baba kwa binti yake anavyokuwa. Ni baba ambaye anabeba majukumu mengi sana kwa ajili yangu. Ni baba ambaye ananielewa. Ni baba ambaye yani nikimwambia kitu anaweza kukifanya kwa uharaka tofauti na vile mtu mwingine anavyofikiria. Kwa hiyo mimi najionaga special sana kwake. Ni baba mzuri, ni mlezi mzuri.
Ikitokea PASAR akatazama mahojiano haya, unahisi maneno gani matamu haujawahi kumwambia? Hayupo hapa tumtete, mwambie.
Maneno
Matamu.
matamu mimi hapa anajua kwanza kama mimi nampenda. Anajua kama mimi nampenda sana. Yani sana. Na hata uwaga mimi nikimkosea, najua hapa nimemkosea baba, mimi ni mwepesi sana kumtafuta kumwambia nisamehe. Yani mimi ni mwepesi kumwambia nisamehe na anaelewa hilo kwamba mimi nikikoseaga ni mtu mwepesi kuomba msamaha na ninakosa amani haswa nikijua nimemkosea. Kwa hiyo mimi nampenda sana, nimwahidi nitakuwa bora zaidi, nitafanya kazi vizuri na nitakabiliana na changamoto zote.
Sini gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuact kwenye tamthilia hii ya ndoa?
Sini ambayo ilikuwa ngumu kwenye hii tamthilia ya ndoa. Sini ambayo ilikuwa ngumu kwenye tamthilia ya ndoa, niliwahi kupewa sini ya kuwa chumbani na Abduli afu tukisi. Ilikuwa imenipa shida kidogo.
Shida ilikuwa wapi wakati ni msanii?
Hatujawahi kushoot sini kama hiyo mimi na yeye. Ndio mwanzo naanza kupewa sini hiyo na yeye.
Umerudia mara ngapi?
Tulipiga action nyingi nyingi, kwa tetemeka sana.
Ambayo iliyopita ndio hiyo hiyo.
Ilikuwa tetemeka sana, action zilikuwa nyingi.
Sasa ugumu ulitokea wapi wakati wewe ni msanii na Dully ni msanii?
Hamna, ilikuwa ndo sini ya kwanza kupewa uhusika kama huo.
Ndio maana pale mwanzo nikakuuliza una mahusiano yote na Dully, ukawa unakwepa kwepa. Sasa hivi umegeuka sini ya kukisi, unaanza unaniambia ilikupa tabu.
Hatuna mahusiano, ni familia tu.
Sini gani ambayo ulipiga ukasema dai nimenyoosha kama Masepetu?
Sini nilocheza na Anko Kiloba wakati namwambia mimi ni mjamzito.
Wengine Anko Kiloba hamjui kwenye mule hamna Anko Kiloba kwenye ndoa.
Anko Kiloba ni Martini. Nilicheza naye sini ya kumwambia mimi ni mjamzito.
Yaani ile ndo imekuwa bora wakati mbona sijaelewa hiyo.
Imekuwa bora, yani niliona kwamba nimefanya vizuri zaidi kwa sababu mimi nikishutigi na Martin waga na kuwaga comfortable zaidi.
Kwa sababu ni mtu ambaye anajitahidi kunizalishia maneno.
Yaani msanii pia kama ni mwalimu wako fulani.
Ananizalishia sana maneno, ananiambia fanya hiki, fanya hiki, kwa hiyo naendelea kufanya kizuri zaidi.
Karakta ambayo umeibeba ni karakta ambayo tata ile kwa sisi wengi huenda kwa wasikupendi kama unachanganya watu hivi. Huyu na huyu na huyu na huyu. Kero gani ambayo unaipata kwenye jamii, whether ni watu kukunyoshea vidole ama kukufuata DM kukutukana hizo?
Changamoto ni watu tu, hata kwenye comment wanakwambia wewe Muna hiyo mimba mbona ueleweki baba nani? Yani wanalaumu kama vile wanachukulia ni jambo la kweli. Kutulii na mwanaume mmoja ndio maana huenda hata Duli mwenyewe mimba sio yake.
Inawezekana Duli kama mimba sio yake ile. Au mbona kama ana kitu hivi ya mashabiki?
Hamna mimba ya kwake. Kwa sababu yeye ndio mtu ambaye nimecheza naye kwamba yeye ndio namkubali kuliko, ndio maana nimekuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Uhalisia kile unampenda Duli baba kijacho wako.
Yaani
Baba kijacho sina mwenye ujauzito.
yeye kwenye ndoa nampenda, yeye kwenye ndoa nampenda.
Martin.
Martin nampenda, si anko wangu.
Ah, si kwenye ndoa sasa.
Kwenye ndoa Martin simpendi.
Nani mwingine? Kama kuna wanaume watatu mrudi tena wawili. Nani mwingine?
Alikuwa Butua.
Butua cha pombe.
Butua cha pombe.
Hivi wapi yule yupo yule?
Yupo. Yupo, sema ametoka tu kidogo.
Sawa. Kuna kitu ambacho nimesahau kukuuliza, ukasema hapa ningekutana Nyundo TV ilibidi nimwambie. Kitu gani?
Yaani kitu ambacho
Sijakuuliza ukitamani uongee.
hujaniuliza. Mimi nahisi vote tu umeniuliza.
Kweli. Sawa. Mashabiki zako labda ungetamani uwaambie nini?
Mashabiki zangu mimi nawapenda. Naombeni muendelee kunisapoti. Mimi hapa wakubwa zangu, mimi ni binti yenu, ndo naanza kujitafuta. Natamani kuwa zaidi ya hapa, natamani kufika mbali, natamani kutimiza ndoto zangu ambazo mwenyewe nimezifikiria. Kwa dua zenu, sapoti zenu, mimi kwangu ni furaha.
Sawa, tumalize na challenge yetu kae kama Nyundo TV. Kama ni msanii lazima utakuwa unamfahamu waziri wa sanaa na michezo. Anaitwa nani? Kama mjui sema simjui.
Simjui. Simjui mimi.
Kweli. Jina lake mjui?
Simjui ndio.
Ah, pole.
Sitaki.
Bwana ni mwanadada huyo, mmoja kati ya warembo ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Ndoa. Tamthilia ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya PASAR Brand. Nenda kaitazame. Tamthilia fulani hivi ambayo ina visa vyenye mafundisho ndani yake. Kuna mengi ambayo utakwenda kujifunza ikitokea ukatenga muda wako na kwenda kuitazama. Mimi tayari nimeshatazama na wewe ukiitazama na mimi utaweza kujuta. Nenda kunako YouTube channel yao, nenda kasubscribe. Kafanye vile ambavyo unaamini ukifanya utakuwa unawasupport. Kama kusubscribe, kama kulike, kama kucomment, utakuwa umeonyesha mchango wao kwako. Lakini pia usisahau kutuambia vile ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa mrembo wetu hapa Muna. Tuambie vile ambavyo uliigiza hivi, mimi nilipenda. Kama kuna namna yote ambayo pia ulikuwazika hujapenda, pia mwambie kwenye comment hapo. Ulivyofanya hivi mimi sijapenda. Atatafuta muda atajua kusoma comment yako. Kama kuna chochote ambacho anaweza kugeni kupitia comment yako, itakuwa imemsaidia zaidi. Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.